Yeye anaitwa Osta Double Sunchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Sina tatizo na mtu, napita kama upepo. Wale yule tuna nani? Ye baba. Bwana shwari.
Shwari, inakuwaje mzee wangu?
Mambo naenda.
Mambo yanaenda.
Tupo na bwana Tommy Flavour hapa. Anko.
Ya, niambie mzee wangu.
Bwana, maisha yapo
Ah, alhamdulillah kabisa.
kabisa. Bwana, tuanzie hapa anko.
Ehe.
Tunaanzia bwana kichupa chako kile shilingi ngapi kile mzee?
Ah, kile ile siri ya management. Of course kama unavyokiona ni kichupa ambacho kimepukuta mfuko kidogo, lakini kama unavyoona vile yachi nini nini nini, vitu kibao tumejaribu, director pia sio kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo investment imefanyika, lakini gharama zaidi hiyo inakuwa ni siri ya management, lakini si pesa ndogo tunazungumzia.
Bwana, watu wanasemaje Tony kabla kwenda kukarikia Tony mwenyewe pia wakishua. Hai, Tony ipo vizuri
Tommy kama Tommy, mimi nimetokea kwenye maisha haya tu ya Kitanzania ya kawaida, maisha ya chini, sio kama ni wakishua, hapana, ila tu sometimes tunafanya vitu ili kwa sababu ndo msanii anavyotakiwa kuwa. Unajua msanii anatakiwa aonekane muonekano mzuri kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Jamii inamwangalia, watu vijana wanajaribu kumfikiria, kumwazia, kufanya vitu kama yeye anavyofanya. Kwa hiyo kama ukiwa ni msanii mchafu au hauna muonekano mzuri au hujiheshimu, basi unakuwa ufundishi chochote katika kizazi chako. Kwa hiyo hicho ndo nachoweza kusema.
kabisa.
Yeah.
Kwa watu wasifikirie Tony.
Ah, mimi sio wakishua mimi Bongo Land hapa hapa.
Ah, kabisa.
Uswazi tu ya.
Anko una mkataba sasa?
Mkataba upo.
Anko tuongee kimya kimya, una mkataba?
Mkataba upo kwa sababu mkataba, mtu akijua maana mkataba, hata wewe tulivyokubaliana kukutana, ni makubaliano yote ni mkataba. Mkataba si lazima mpaka awe makaratasi. Anaweza kama makaratasi na asikusaidie chochote. Anaweza kukufanya ukadhulumiwa, umeona? Vitu visifanyike pia, kwa sababu mimi mpaka nimefikia situation hii nishapitia watu wengi, nishakana na management tofauti tofauti, nisha experience vitu vingi. Kwa hiyo najua mtu kusaini hivi sio issue. Issue ni trust. Je, huyu mtu unafanya naye kazi ana uaminifu kiasi gani? Kwa sababu kama unaingia naye miaka 10 alafu kwenye miaka 10 hakuna hata kimoja alichofanya, haina maana sasa kusaini miaka 10.
Anko leo hii bwana si ukabadilika baadaye.
Hapana, itakuwa ni watu wenyewe, sio mkataba.
Eh?
Itakuwa ni watu ndio wenye matatizo, sio contract.
Kabisa.
Yeah.
Kwa upo tayari mzee kutoa ngoma zako naye kwa mwaka mara moja?
Hapana, mimi siwezi kutoa ngoma moja kwa mwaka kwa sababu mimi ni Tommy Flavour, sifanani na yoyote na nafanya kazi, niko chini ya Kings Music, management yangu ina strategy tofauti na mimi, sifanani na msanii yoyote, si ambaye yuko Kings wala aliye nje ya Kings, lakini niko ndani ya Kings Music. Unajua kuna hii strategy ambayo watu wanayo kuhusiana na Kings Music.
Nataka
Kwamba watu wanajua Kings Music kutoa nyimbo moja si na nini. Hapana, hiyo inatokana na strategy. Brother Ali alijaribu kuwatoa Kings Music kwa sababu alikuwa ni wengi, hakutaka kuanza, kila mtu ana strategy yake. Hakutaka kuanza mmoja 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 mmoja, akaamua awatoe wote kwa pamoja watambulike, and then baada ya kutambulika ndo ile time ambayo mimi nimesainiwa, kulikuwa na strategy ya kutoa msanii mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo msanii wa kwanza alitolewa Abdu, nyimbo yake peke yake ambayo nafikiri Abdu watu wengi wanamjua, anafanya vizuri muda mrefu. Akaja Kili, akaja Keituga, akaja Chidi, umeona? Baada ya kuja Chidi ikabidi nifuate mimi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na strategy tofauti, uzuri kwamba nilikuwa na baadhi ya video ambazo ziko ndani tayari, nikafikiria labda management yangu ikanambia hauhitaji kutoa nyimbo moja kwa sababu ni muda mrefu sana watu wamemiss, at least hata wenzio kidogo wameshatoa toa kazi, wewe hujatoa kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo at least tukufanyie kitu ambacho kinaweza kika boost promotion yako, watu wakakusikia zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tuna plan ya kufanya EP, ya kutoa EP, lakini kutokana na issue ya situation za corona na nini, tulikuwa na EP ambayo iko na full videos na audios na videos kwa wakati mmoja. Lakini kwa situation ambavyo ilivyokaa na masuala ya strategy za kibiashara, management yangu ikaamua kupostpone mpaka corona itakuwa kidogo imetulia, kwa sababu tunataka tufanye kitu tofauti, tunataka tualike watu, tunataka kuna vitu vingi tulikuwa tunataka kufanya. Kwa hiyo tukaamua, management ikaamua kusogeza mbele. Kwa hiyo watu wategemee EP inakuja, lakini tukaamua sasa hivi tusikae kimya sana, mashabiki wametumisi muda mrefu, na Brother Ali pia alikuwa shahidi muda mrefu kwamba inabidi tuachie video. Kuna wimbo wa mimi na yeye na watu baadhi washaona pictures zishaanza kusambaa. Kwa hiyo tukaona wacha tuanze na Omukwano. Ila vyuma vingine vikali vipo vinakuja.
Vinakuja. Bwana, mimi na swali moja hapa. Bwana anko, kwa nini wewe ulitambulishwa kwa mbwembwe katika wasanii wote? Yaani wewe da special. Kwa nini wewe special?
Hapana, mimi sio special. Everyone is special in Kings Music. Kama tunavyojua kila mtu iko na talent tofauti, na ndio maana mimi sipendi kuona Kings watu huyu anafanana kama fulani, huyu anafanana kama fulani. Mimi naamini kila mtu ana taste yake, kila mtu ana uwezo wake na hatufanani. Kwa hiyo K-Tuga ana maajabu yake, Abdu ana maajabu yake, Brother Ali ana maajabu yake. Kwa hiyo mimi sikuamini kama katika kuna kali ya uspecial au upendeleo au chochote. Mimi naamini wote tuko sawa.
Bwana, kwa washikaji zako je kufikiria hata kufanywa EP mzee? Wewe ndio peke yako umefikiriwa.
Okay, naweza nikasema ni kwamba hizo video ambazo mimi nilikuwa nazo sio kama ni strategy tunajua, kwa sababu Kings Music tukitoa hivyo kila mtu ana manager yake. Kwa hiyo kila mtu ana strategy yake ya mwaka mzima. Umeona kwamba mimi kwenye mwaka mzima nataka nini? Mimi naweza nikawa nataka EP zikaachiwa zote video kwa pamoja, mwingine anataka kutoa nyimbo moja moja, hataki EP. Kwa hiyo iko hivyo.
Eh?
Yeah.
Kweli anko?
Kweli?
Bwana, ile bonge la video lile na Kiba, King Kiba. Video kali, ngoma kali anko. Umetoa ngoma Dodo ipo juu anko. Baba hapo inakuwaje mzee?
Mimi Dodo ni nyimbo ya nyumbani, ni wimbo wa nyumbani, Omukwano ndo kabisa. Kwa hiyo sijaona hapo kitu ambacho kimeleta tofauti yoyote, na ukizingatia Dodo imefanya vizuri muda mrefu, na kufanya kwake vizuri kwa sababu somehow ni mwanafamilia na nimehusika somehow. Kwa hiyo nafurahia kuona project ambayo tuliifanya wote, tulitumia wote akili zetu na imefika mbali na imeongoza trending kwa muda mrefu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuwashukuru mashabiki kwa kuipokea kwa mikono miwili.
Kwenye Dodo kama nimekuona hivi, ulikuwa hapo ndio mstari wa Kiba?
Hapana, mimi sijakuwepo kwenye sijakuwepo kabisa.
So kabisa. Eh?
Sijakuwepo kabisa.
Anko bwana, tutegemea tuna push kubwa sana mzee kwa King Kiba. Lakini naona kidogo anakupush wewe, mwezi mzima na post Dodo. Sasa anko hapo mtu anaweza kusurvive kweli kwa msanii wake kwa kutambulika kijamii zaidi?
Hapana, nafikiri support tu alionyesha kufanya kazi naye, watu wengi wanamfahamu Ali. Na kupost Instagram sio nyimbo kuhit. Hata kama wimbo kama sio mzuri, sio mzuri tu. Umeona? Kwa hiyo yeye kuposti huwezi jua anapitia nini. Kama mimi sometimes hapo kuna kipindi cha kati sikuwa niko sawa kidogo, lakini nilikuwa nasumbuliwa kidogo na malaria na nini, lakini asante sana.
Pole sana boss.
Lakini ndio maana unaona kwenye Instagram kidogo kuliumba kidogo. Leo ndo siku ya kwanza nimejisikia afadhali na naendelea na promo kama kawaida. Na kipindi chochote hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwa nini, mbona Tommy promo kama imepungua, mbona kama hivi na hivi na hivi. Umeona? Lakini kuna vitu nyuma huwezi jua anapitia nini na nini, huwezi jua pengine hayuko sawa kiafya, au labda kuna vitu haviko sawa, au labda ana kitu fulani kinamchanganya au ni nini. Lakini mimi naamini ameshow support kubwa sana na anaendelea kusupport, na hata akisupport Dodo still ni kazi yetu ya nyumbani, ikisupportiwa Omukwano still ni kazi ya nyumbani. Kwa hiyo nachoweza kusema Omukwano ni kazi nzuri, na si lazima mpaka labda Brother Ali akiposti ndo watu waamini kama huu ni wimbo mzuri. Watu inabidi waamini kama ni wimbo mzuri, kama wewe bro unavyoamini ni wimbo mzuri, au hujaamini bado ni wimbo mzuri.
Naamini anko.
Sasa kama unaamini ni wimbo mzuri, then it doesn't need kwamba mpaka labda Brother Ali aposti ndo wimbo mzuri, mimi nikiposti wimbo mzuri. Hapana.
Anko, tuanzie tena hapa. Kwenye EP yako kuna msanii yoyote wa nje?
Kwa sasa hivi of course tupo katika hizo plan za kufanya na kazi na wasanii wa nje. Of course na nyimbo zangu zingine ambazo nilikuwa kabla sijaingia Kings zilikuwa tayari nimefanya na wasanii wa nje.
Kuna wasanii wa Nigeria wanaitwa Shikane, nimefanya nao kazi na wanafanya vizuri sana Nigeria. Kwa hiyo wengine Kenya, lakini hizo bado hazijafanyika video. Tupo katika process za video. Kwa hiyo ndio maana na hii album yangu, EP yangu I mean, ilikuwa inahusiana na videos, audio ambazo zina video tayari. Kwa hiyo na haya masuala ya corona na nini, unaona hiyo shida iliyotokea. Kwa hiyo tulichofikiria ni kwamba tutafanya, yaweza kuwa tukafikiria ukubwa zaidi, tusitoe tena EP tukatoa tena album moja kwa moja ambayo labda ina nyimbo 12 na video zake. Inawezekana pia.
Na wewe ushindwi. Kipenzi cha King.
Kipenzi cha Kings Music.
Wewe bwana, dawa mtu umekuja na nyota yako pale.
Yeah. Mna wote, mimi nakwambia wote tuna nyota nzuri, wote tunafanya vizuri.
Nasikia wewe bwana ndio best katika watu wote, ndio yani mtu uonekane kuloli sana. Ila ndio mtu ambaye anafikiriwa na Alikiba kuliko msanii yoyote. Kwa nini?
Hapana, si kweli.
Kweli yangu hiyo mimi na uhakika.
Hapana, si kweli, kwa sababu Ali ni mtu wa usawa, hanaga ili kwamba namzidishia huyu namzidishia huyu. Kama unaona tumeishi wao, niliwakuta walikuwa wote wapo kwenye usawa, wanaishi usawa, anawapenda wote. Basi na sisi ndio hivyo hivyo alivyotufunza, tupendane wote, tupendane kwa usawa. Kwa hiyo hata sisi hatunaga matatizo. Mimi sijawahi kugombana na mtu yoyote wala wao hawajawahi kugombana na mimi chochote. Kwa hiyo tuko sawa, tunaenda sawa. Kama kuna matatizo ya kibinadamu, labda mimi nimekosea, wataniambia bwana Tommy, hapa kama umezingua, na mimi kama wamezingua sehemu nitamwambia tu labda hii kama haijakaa sawa, lakini sio ile kama mpaka tugombane, no. Hatujawahi kufikia huko kabisa, yani kabisa kabisa, 100%.
Kabisa. Kabisa. Kabisa anko. Kwa pale amani.
Amani tu, peace kabisa.
Kabisa. Bwana pale mkubwa mwenyewe King Kiba tujaona collab na msanii wetu wa nje. Ila wewe msanii wake ambaye
Anazo nyingi tu, anazo nyingi tu.
kweli. Lakini kwa nini hatoi?
So kama ndo hapo tunapokuja kwenye swala la kutoa, kwamba kutoa anaweza kutoa kazi, lakini kutoa, unajua hii ni kazi. Mtu anapofanya kazi, anapofanya kabla hajatoa kazi yake, kuna budget. Hizo video ambapo kwa mfano kama Umukwano unaona ni video kali, lakini ime take time, ime take budget, watu wamekaa chini, wamejaribu kusanya pesa, kufanya hichi, kutafuta idea nzuri ambayo iko tofauti. Kwa hiyo ni vitu vyote vinahitaji wakati na kazi ni nyingi, umeona? Na hatutoi kazi kwa sababu fulani ametoa. Mimi kwa mfano nikitoa kazi, natoa kazi ili mashabiki wanijue. Sio natoa kwa sababu fulani ametoa kazi, mimi mbona sitoi kazi? Hapana. Hatuwezi kufanya mziki hivyo, kwa sababu tukifanya mziki hivyo unakuwa unafanya kwanza hufanyi mziki mzuri, unakuwa kwa sababu unafanya mziki kwa sababu fulani amefanya. Na sidhani kama ni kitu kizuri kinaweza kikakufanya ukapata ile identity yako nzuri kwa mashabiki. Kwa hiyo ni vyema ufanye kile kitu ambacho unaona kabisa hichi kinawafaa mashabiki wangu na hapa nawaridhisha mashabiki zangu. Yeah.
Anko, nitolee siri hapa anko. Bwana hivi kile hajakwambia umeondoka kisa nini?
Hapana. Kweli mpaka sasa hivi sifahamu.
Kile kisa ninachokijua mimi sasa niliposikia huko. Kisa bwana ngoma, mwana ngoma anatoa anavyotaka yeye. Hii nzuri ndio itatoka au ukiimba naye ndio itatoka. Ukiimba peke yako iende haitoki.
Hapana.
Anakwambia subiri.
Hapana, si kweli. Chidi ameimba na nani?
Chidi. Chidi kaimba na Mario.
Sawa, sio Kiba, lakini imetoka. Si ndio? Kituga ameimba na nani?
Kituga. Kaimba mwenyewe ndio basi sijaenda.
Hapana.
Nakwambia
Kazi zote zimeenda bro.
Kituga baba haijaenda anko.
Hapana.
Mtaani hatuisikii.
Kuisikia nyimbo, ngoja nikwambie kitu bro. Kuisikia wimbo kwa sababu labda fulani, labda sehemu fulani, labda sehemu ambayo unatoka, lakini mimi kuna sehemu naisikia, kuna sehemu bodaboda au huwezi kuwa na masikio labda nchi nzima. Mimi siwezi kuwa na masikio nchi nzima nikasikia kila sehemu nyimbo inakolia. Hapana, si kweli, ila kuna mashabiki mimi naamini hata Umukwano mimi kuna sehemu zingine sijapita mimi sijaisikia, ila kuna watu wananiambia, bwana nyimbo yako inachezwa, mtaani hapa inachezwa, hii. Lakini mimi labda ninapopita sisikii. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo sidhani kama nyimbo yake haijaenda. Nyimbo yake inaenda na nafikiri ana project zingine kali zinakuja, kwa hiyo watu wasubirie.
Baba tutaiona support yenu kuposti.
Mi kwenye swala la kuposti nafikiri watu wananifahamu, na toka nyimbo zote za Kings Music na wasanii wote wa Kings Music nimekuwa kipaumbele kusupport.
Sasa hivi hawapo King Music banko, utaposti?
Kings Music ndo sisi wenyewe.
Sasa hivi wale wawili hawapo, je utaposti?
Sasa wale ni part ya Kings Music, lakini Kings Music iko pale pale. Kama hata mimi nikitoka nitatoka, Kings Music itaendelea kuwa pale pale Kings.
Wale hawapo. Sawa. Wale hawapo, je wewe utawaposti kazi zao?
Sasa mimi ninaposti kazi za kutoka Kings Music. Nitawaposti kama nitaamua kuposti kama marafiki zangu. Lakini sio kwa sababu kama ni ile kama Kings Music kama the way ilivyokuwa, kwa sababu ile ni strategy ya management kwamba ni lazima wote tusapotiane. Lakini kama mtu kiwa nje ya Kings Music, sasa hapo ni is between me and him, between me and them. Lakini si kwamba sasa hii ni strategy ya promotion kwamba management lazima, is not must, si lazima. Ali ana collab nyingi za nje zipo tayari, na mimi baadhi ninazo.
Kabla kuingia King Music.
Kabla sijaingia Kings Music nilikuwa na
Nakwambia Tommy huyu ni wakishua afu unataka unikatalie. Yaani before kabla ya kuingia kwenye sehemu salama ashafanya nyimbo kitambo na kufikiria kwenda mbele kuliko kukaa nyuma sana.
Kwa mfano nimefanya nyimbo na Khaligraph. Si msanii sio wa Tanzania?
Wewe kale we international music yule.
Sasa ni msanii wa kutoka nje, lakini hapo bado nilikuwa bado sijaingia Kings Music. Kwa hiyo vitu vingine ni katika hali tu ya msanii mwenyewe kujiongeza. Unaweza ukashangaa Keituga na nyimbo na R. Kelly.
Eh? Kweli?
Kashangaa labda Habdo ana nyimbo na Rihanna. Huwezi jua, vitu viko under carpet.
Watu tusikilizie collab na msanii gani mwingine wa kike mkali tutapenda kuimba naye?
Of course wapo wengi ambao nimetamani kufanya nao. Hata Vanessa pia natamani pia kufanya naye kazi nyingine, kwa sababu alinitambulisha mara ya kwanza kwenye wimbo wa Bounce, nikiwa na Maua Sama, pia Maua Sama. Nakumbuka mara kwanza mimi najua na Maua Sama tulifanya collab pamoja, alafu hatukuwa tumeonana. Yaani mimi nilifanya kazi na Ima, and then baadaye nakumbuka Bosi Ruge, marehemu Bosi Ruge, Mungu amlaze mahali pema. Alikuwa anaupenda sana ule wimbo, akamtafuta Maua akamwambia lazima ufanye. Na nakumbuka Maua alikuwa anasafiri anaenda Moshi kwa ajili ya mitihani, kipindi kile alikuwa hajamaliza kusoma chuo Moshi. Kwa hiyo alimwambia kabla hujaondoka au kabla hujapanda ndege usiku naomba urekodi huo wimbo. Kwa hiyo kwa upendo wake ilifanyika kwa mara ya kwanza tulipata collab ya mimi na Maua, lakini kipindi hicho sikuonana na Maua kwa mwaka mmoja. Tulikuwa tunasikiliza tu, mimi nasikiliza na yeye anasikiliza. Huyu jamaa noma, na mimi huyu dada noma, huyu namkubali, lakini sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tulivyoonana tukasema ilikuwa so amazing. And then hatukupata tena nafasi ya kufanya collab kati ya mimi na yeye pamoja. Kwa hiyo nafikiri hii ni time sahihi kabisa, na nimefikiria wasanii baadhi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo Maua, Vanessa na wengine wengi, surprise wapo kwenye list, kwa hiyo watu wategemee,
Kwa nini watu wanaoandika nyimbo wengi wanakuwa wana maisha mazuri kuliko wasanii wenyewe?
kwa sababu system ya kuwalipa bado haiko vizuri.
Eh?
Yeah.
Wewe ni mmoja hapo mzee, unajua uko mwandikaji mzuri sana.
Yeah, najua kwa sababu hata wasanii sio kama wote wanapata kile wanachostahili kutokana na muziki wao.
Kabisa.
Yeah. Nilichangia kwa idea, beat, aina ya mziki, wao walikuja wakafanya baadaye. And then baada ya kufanya, Ima alinipa nafasi ya kufanya verse, nilifanya verse, lakini beat mara kwanza nilianza mimi kutengeneza na Ima, tulifanya baadaye Vanessa akaipenda, wakafanya wao, walivyomaliza kurecord akaja Ima akanisikilizisha, akaniambia bwana, hii kazi kama kali, lakini sijakusikia wewe ukiwa unaimba, manake tulishagonga beat, hebu nikusikie. Then nilivyomwimbia akawa iko interest, tuka record. Baada ya kurecord, Vanessa akaja kusikiza na Maua akasema umeua.
Kama nyimbie kile kipande kile nakipenda sana.
Vimani baby, tell me my boo, maumivu sahau kwangu katu, njoo nikukabidhi moyo wangu, nishachawika usende kwa babu, Maua sama umenitaka wavu, sifurukuti sifui dafu, ongeza vitamini toke shavu, ili wajue the way I love, the way I mami oh.
Anko, naimba sana.
Asante sana bro.
Kwa tegemee collab na Ibra.
Of course. Why not?
Nilifurahi kuisikia collab hiyo.
Why not?
Mafundi tu.
Yani mimi niko tayari anytime.
Sasa hivi mchumba gani mzee umepewa?
Ah, sijapewa mchumba bro. Mimi sipewagi mchumba.
Anko.
Sipewagi mchumba bro. Mimi
Sikia bwana, ukishakuwa star bado unaikuwa sehemu nzuri nao akistar wish. Tusife umaskini anko.
Hapana. Hapana, mimi nafikiri katika masuala ya branding, mahusiano ni kitu very sensitive. Sidhani kama inabidi fulani akuchagulie fulani ili uwe na fulani uwe na fulani. Sidhani kama kuna, kwa sababu kuna mengi katika mahusiano, kuna masuala ya magonjwa, kuna nini, si unajua kwenye masuala ya mapenzi au unapokuwa na mtu close sana, kuna maisha. Sio kila mtu anapaswa kujua maisha yako. Kwa hiyo nafikiri kwenye kuchagua mtu sahihi wa kuwa naye, hilo ni swala la mtu mwenyewe binafsi. Na mimi binafsi nafikiri kama nitakuwa niko tayari kumuonesha mwenzangu, basi
Bwana yule
shemeji yetu upi?
shemeji yetu. Shemeji yetu bwana, kwa kaka yetu.
Nani huyo?
Shemeji yetu alikuwa shemeji yetu yule. Mwenye sauti nyororo.
Yupi huyo? Niambie, yani niweke kuwa wazi kidogo.
Mtoto mmoja jina fulani vile la Kitaliano. Diva.
Of course, okay, mimi Diva namtambua kama presenter, that's it.
Alafu anakujaga nyumbani pale Segerea kule, alikuwa unamtambua kama nani?
Simfahamu kama tofauti na hapo. Kwa sababu mimi namjua shemeji yangu, mimi namjua ni Amina. Huyo ndo namfahamu.
Naongea siri mimi na wewe hapa. Kwa hiyo Diva alikuwa mchepuko.
Huyo
Zima bwana, mzima kwanza. Zima kamera anko. Ai watu wawili. Kwa hiyo
sidhani kama hiyo kitu unaoniambia kuna ukweli ndani yake.
kabisa.
Hata kidogo. Hata kidogo. Kwa sababu tukizungumzia mahusiano ya Diva na sisi kama Kings Music, tunamjua, mimi namfahamu kama ni dadangu, presenter wa muda mrefu, na shemeji yangu hapana.
Shemeji yako.
Mimi simfahamu wala hajawahi yeye mwenyewe kunitambulisha Ali, wala yeye mwenyewe Diva hajawahi. Kama kuna siku labda alishawahi kuniambia bwana mimi na date na fulani na hivi na hivi na hivi, kweli.
Anakwambiaga Ali.
Lakini sijawahi kuambiwa wala nani?
Ali anasemaga. Ali si kimya kimya.
Ali mimi shemeji yangu mimi nayemfahamu ni mke halali wa Ali Kiba, Amina, that's it. Kama kungekuwa na ukweli labda brother Ali ametangaza kwamba ni kweli wameachana, au ametutaarifu au amenitaarifu mimi kama mwanafamilia wa Kings na msanii wake na kuniambia kwamba bwana iko hivi 1 2 3. Of course, kwa nini sikwambie? Kila kitu ambacho nakizungumza hapa na ushahidi nacho. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unaniambia wao wameachana, mimi sijui hiyo taarifa umeitoa wapi.
Naomba nikuulize swali moja.
Kwani juzi ameenda kuonana naye vipi?
So kweni kaoneshwa mtoto kwenye birthday.
Hapana, mimi sitaki kuingilia sana maisha yao, lakini ukweli huo ndio nachokifahamu kuhusiana na mahusiano yao ya brother Ali na shemela wangu. Hicho ndio nachoweza kusema.
Kwa tunasubiri tena ngoma kali zaidi ya hii mzee.
Inshallah bro, watu wategemee vitu vikubwa.
Kabisa.
Tuna vitu vingi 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 zaidi kwenye stock yetu. Kwa hiyo watu wasikate tamaa kwamba bwana sasa hivi Kings nini na nini na nini. Najua kumekuwa na malalamiko mengi sana watu wakizungumzia kazi Kings kutoa na nini na nini. Kwa hiyo this time wategemee vitu vikubwa, wategemee vitu ambavyo vyenye ushindani ndani na nje ya Tanzania, na wategemee kuwaona Kings wa kimataifa kuanzia 2020.
We, tunaacha undani, tuna kimataifa.
Yeah. Kama kawaida.
Bwana mimi naitwa Oscar Double Suchi, mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trend. Mama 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 mama, napita kama upepo. Anko nimekupitia.
Haujanipitia bro.
Kwa tumeachana hapa hapa.
Haujanipitia.
Bwana mimi tukamalizane hapa na wananchi wetu, afu na kuacha mic kumalizana nao fresh yani.
Hapa hapa.
Nakuaje? Afu tunaanzia na ile ngoma yetu ile na King.
Unaweza kuangalia kazi yangu iko YouTube pale. Nimemshirikisha Alikiba, inaitwa Mukwano Gwo, na naomba support yenu na nawashukuru kwa support yenu, kwa mapokezi yenu, mmenipokea vizuri mpaka sasa.
Mungu awabariki sana. Mnaomba muendelee kunisapoti, kazi ni nyingi zinazokuja. Mnaweza mkanicheki Instagram natumia Tommy Flavour, Facebook natumia Tommy Flavour, Twitter natumia Tommy Flavour. Kwa ukiingia pale kwenye bio yangu kuna link, ukigusa link inakupeleka moja kwa moja YouTube kucheki maujanja, kuna lyrics na kila kitu kiko pale. Omukwano gwo na enjoy penzi lako niko hoi. E bwana, mambo vipi? Naitwa Tommy Flavour aka Young King kutoka Kings Music. Unaangalia Bongo Trendy TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao na mtangazaji wako bomba kabisa anaitwa Double Double. Keep it up.